Spika, pia mimi naunga mkono kwa kuwapa hongera hawa wenzetu ambao wameweza kujiunga na kuwa wawakilishi wa maeneo bunge mbalimbali. Na Bwana Spika, niwakaribishe hawa watano ambao wameingia hapa kwa mara ya kwanza na pia Mheshimiwa Harrison ambaye ameweza kurejea tena. Na Bwana Spika, najua mambo mengi yamesemwa, lakini nitasema mambo mawili sababu muda ni mchache. Na niseme Bwana Spika, jambo ambalo tumeweza kujifunza kwanza, tume huru ya uchaguzi. Sisi kama nchi ni vibaya sana kukua tuko na eneo bunge ambalo limeweza kukaa zaidi ya miaka 2 bila kukuwa na mwakilishi kwenye nyumba hili, Bwana Spika. Nafikiri ni vizuri tusome kwamba tukiendelea hapo mbeleni na usoni, Bwana Spika, kila saa kuwe kuna tume ya uchaguzi ambayo imewekwa pale kukitokea uchaguzi kama huu inaweza kufanya. Bwana Spika, jambo lingine ambalo ningependa kusoma kutoka na uchaguzi huu ni kwamba Tume Huru ya Uchaguzi, Bwana Spika, iko na jukumu sio tu la kufanya uchaguzi, lakini iko na jukumu, Bwana Spika, ya kuelimisha umma mambo ambayo yanafaa kujulikana, haswa mambo ya pia umuhimu wa kupiga kura. Nimesema hivyo sababu, Bwana Spika, ukiangalia asilimia ya wapiga kura ambao waliweza kupiga kura, unapata kwamba ni kama asilimia 60 ambao waliweza kujitokeza. Na Bwana Spika, mambo ya uchaguzi ni mambo ya kitaifa na tunafaa kufuata kama haki yetu ya kikatiba, na ni vizuri tukielekea hata kwa uchaguzi ambao tunaangalia mwaka wa 2027.
Rule of law. Mr. Speaker, to the police, I want to say that for those of us who are part and parcel of the making of the current constitution, abide by your tenets, the Constitution and the Police Service Act. Protect Kenyans from goons, protect Kenyans from goons, and make sure there is law and order. Mr. Speaker, to IEBC, don't be intimidated. Function in line with your constitutional mandate. To Kenyans, there is no room for anarchy. Let's continue believing in democracy. This is what will hold Kenyans together. To the agents of broad-based government, this is the way. Continue to bring many Kenyans under the fold of the broad-based government, and I'm sure this is one thing that Kenyans desire. Once more, the new members, come and welcome to the August House. Make sure you are familiar with the rules and make sure you continue functioning as a member of parliament and also serve your
Mary Emase.
Thank you, Honorable Speaker. I wish to take this opportunity also to welcome and congratulate all the members who have been sworn in today. And I also want to congratulate those who lost, because in every election there must be a winner and there must be a loser. But Honorable Speaker, as I congratulate the members, I want to tell you to go back and serve your people diligently. And as I congratulate them, Honorable Speaker, I want to condemn what I saw, the violence and the utterances by some leaders, especially the former Deputy President, Rigathi Gachagua. Stop divisive and tribal politics. Honorable Speaker, I was out of the country on official duty, and I heard Honorable Gachagua accusing and calling my community, the Iteso community, Wakora.